Niseme asante kwa kila mtu ambaye siku zote tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi natumai mnaendelea vizuri popote pale mlipo. Kuna siku Ruto alisema eti mtu pekee ambaye angeshindana naye ni baba Raila, lakini kwa sababu baba hayupo kazi itakuwa rahisi sana, kwa sababu kwa namna ambavyo yeye alikuwa anaongea alikuwa anawaona watu ovyo kabisa, akina Kalonzo, akina Matiang'i, akina Rigathi, but haina noma. Mimi niliichukulia kama siasa tu, kwa sababu mwisho wa siku lazima na wewe uwakoseshe usingizi watu wengine, si ndio? Kwa kuwaingizia baridi, kwa kuonyesha kwamba wewe ni hatari, wewe ni bingwa, unaweza na mambo kama hayo. Lakini tuongee ukweli, leo hii ikitokea kwamba kuna ticket ya Kalonzo na let's say mtu kama Matiang'i, kwa sababu Matiang'i ni kama chaguo, lakini kulingana na lineup jinsi ilivyo ya opposition, Kalonzo kwa sababu ya umri, most senior, anaweza akapewa hiyo ticket, lakini akawa nyuma yake nani? Matiang'i, kwa sababu siku za usoni bado tuna mipango naye, kama Matiang'i anaweza akachukua labda huko mwaka 2032 huko kuendelea, si ndio? Haina noma, bado hiyo ticket, bora tu watu wanafanya kazi pamoja na wananchi sisi tupate matunda, yani matokeo mazuri ndio kitu ambacho tunatafuta hapa. But wachana na Kalonzo kidogo, tuje hapa kwa Matiang'i. And msiniambie hii ni discussion ambayo hamjawahi kuwa nayo hapo mtaani, kazini au hata hapo nyumbani. Hii ni discussion ambayo mara nyingi watu wanashindwa kabisa kuielewa, eti kuna utofauti gani kati ya Matiang'i na William Ruto? So mtu akisikia Kalonzo ataenda na Matiang'i kama running mate, mtu anaanza kuona Kalonzo msijaribu, huaga ni mkali sijui nini nini na vitu kama hivyo. Eti Ruto mnasemaga ni mkali, nyinyi hamjui Matiang'i. Sawa, Kalonzo naye ni mtu tunamjua, ni mtu fulani mstaarabu, yani kwa anavyoonekana, mtu ambaye anaga eti kusukuma sana, ni mtu mpole tu hivyo. Yeye yuko hivyo hata kwa maneno yake na nini, kila mtu ana maisha yake. Lakini let's talk about Matiang'i na Ruto na tusaidiane kutafuta utofauti hapa. Ruto na Matiang'i kwa upande wako ni nini inawatofautisha? Kwa sababu I don't think kama wanafanana namna ambavyo watu wengine wanahisi. But again, Majuisi yuko hapa anatusaidia kupata utofauti, lakini kwa upande wangu mimi nitakupa kitu ambacho nimejaribu, ni research yangu tu ndogo nimejaribu kufanya hapa, nijue utofauti uko wapi kati ya Matiang'i na William Samoei Ruto, na nitakwambia ni kwa nini Matiang'i anampiga William Samoei Ruto leo hii. Tukianza kuhesabu au 1 mpaka 10 tujue nani anaenda na ngapi, nani anaenda na ngapi. Trust me, Matiang'i atampiga mapema kabisa William Samoei Ruto, kwa sababu kuna vitu ambavyo anavyo Matiang'i na tulishaviona, kwa sababu ni mtu ambaye tayari alishakuwa kwenye uongozi, so tukajua ni namna gani anajibeba, namna gani anaongea, namna gani anafanya kazi na siasa kidogo. Though siasa tumeanza kuona sasa hivi, lakini talking about tofauti ambao upo kati ya Ruto na Matiang'i, trust me, kuna utofauti mkubwa sana, na sio namna ambavyo watu wanaongea. Watu wanaongea eti Matiang'i ni mtu ambaye hey, hapana, yani kumwamini, kumpa nafasi, yani kuwa kwenye serikali zile nafasi za juu juu, huyu anaweza akatuhangaisha hata zaidi anavyotuhangaisha William, ni uongo. So mimi nitajaribu kuleta utofauti hapo, but before that, Majuisi tusaidie hapo kidogo. Wewe unaonaje hii story ya Matiang'i na William, utofauti uko wapi?
The difference between Ruto and Matiang'i, because we think both of them are dictators. My friend, Ruto is not even a dictator. Ruto is just a thief who was described in Bible, John 10:10, that a thief came to steal, kill, and destroy. Tell me one thing that Ruto has dictated. Ruto does not dictate anything. Ruto, he comes to steal, kill, and destroy. He has destroyed our education. He has destroyed our hospitals. He has killed our children. Right now, Ruto is among the richest presidents in the world because he has, yani ameiba karibu kila kitu. Now let me tell you about Matiang'i. Matiang'i will not tell about it. I'll give you the stories. In 1960, there was a scheme, buying land scheme, that was formed in majorly from people of Murang'a called Kihiu Mwiri. Kihiu Mwiri Venye walinunua mashamba mingi through that scheme, then some other people in that group wakaanza kuua wengine ndio wachukue hizo mashamba na wauzia watu wengine. So people have been dying in Kihio Mwiri since 1970, 1980, 1990, 2000s. People have been dying about it. Ni kama ile unasikia Boy Kamiti. Like mtu yote akienda kucontest aseme, oh, si tulikuwa na shares, shosho yetu alikuwa hapa na shamba, mimi nilikuwa na shamba, kichwa inawekwa kwa box na inapelekwa other family members, ndio ikuwe funzo. Hakuna mtu anastahili aongelee hiyo shamba inaitwa Kihio Mwiri. The things I'm talking about, people of Kihio Mwiri and Murang'a, they know it because I was given the story by the chairperson and one of the senior official in that Kihio Mwiri. Ilikuwa imefika mahali mpaka watu wanaona wamekufa, their children are coming, they are dying, fighting for the same land, na kila mtu akiongea anauliwa. So one day Uhuru akaenda Murang'a function. Akitoka function, mama mmoja akauliza Uhuru, "Uhuru, why don't you as a president settle this thing? If there is nothing else you will do for us, settle this thing for Kihio Mwiri. Tumezeeka. Na sisi tukienda kuongea watu wanauliwa. Watu wenye walikuwa wanapigania hii shamba karibu wote wamekufa Kihio Mwiri." It had a lot of land and properties. Uhuru called Matiang'i. Akamuuliza, nao umesikia watu venye watasema about this Kihio Mwiri. What can we do about it? It has been for decades, imekuwa ni damu damu damu, watu wamekuwa wakiuliwa, vichwa zao zinapelekwa in boxes ndio watu wengine wote waogope. So the next Monday Matiang'i akaita hawa watu kuongea nao. Some of the officials wakamwambia, "My friend, if you'll be lucky to live to see the other day, then you'll be very lucky in this issue of Kihio Mwiri." Akamwambia mpaka hii, my friend, ukiongea hata kichwa yako inakujiawa na Mungiki na unauliwa. Kuna watu wanauaga watu huku since 1960. Hata time Mungiki haikuwa, yani anatishwa. Are we together? Akamwambia, now what do we do? Akaita some of the officials of the government. Akamwambia, hapa my friend, the reason this thing haiguzagwi na mtu because hii ni makaa moto. Ukiguza hii mpaka your family might die in this. Matiang'i looked at them ati akawauliza, I'm giving you a story I was given by one of the officials of the Kihio Mwiri. Akawauliza, if sisi tuko na kiraoni tunaweza kuwa tunajificha chini ya kitanda when these things are happening, what about wananchi? See, that's why their heads zinaletwa kwa maboxes zinawekwa kwao, yeah, because kama sisi tuko na kiraoni tunajificha. Matiang'i akamwambia, wachaneni na hao, hao wacha waende wauane. I'm going to the Ministry of Lands. Na hakuwa Minister of Lands, hakuwa Minister of Lands. Akaenda kwa Minister of Lands, akaambia everybody in the Ministry of Lands, in a matter record of one week, I want all the files from 1970s of the Kihio Mwiri. Akaambia, oh, files zilipotea, zilipotea. The first four senior people wakapewa dismissal letter. Dismissal letter nyumbani. Ati files zilipotea nyumbani. Hao wengine akajua, my friend, this is not a joke. All of us will go home with this. And kesi iwekelewe kwa jikoni. My friend, within 2 weeks, 2 weeks, kitu imekuwa ikifanyika for the last almost 50 years, watu wakiuliwa na files zinapotea. Magically, within 2 weeks, files zikapatikana zote. And within, I think it was 2 months, all the title deeds zikakuwa processed of the Kihio Mwiri. Na that matter ikakuwa rested in 2015. Mpaka Uhuru mwenyewe akashangaa, muuliza, how did you do this? My friend, the difference between the two, one is a no nonsense leader and the other one is just a mere thief.
Hatari eh? Hatari sana. Okay, tuseme, wacha tu assume Majuisi ana support opposition, ndio maana hawezi kuongea vizuri kuhusu au mazuri au vizuri kuhusu William. So tuangalie uhalisia. Kwanza nataka tuangalie, unajua kuna uongozi na kuna nidhamu. Umenipata eh? Ama uongozi wa nidhamu na kazi. Umenipata? So mtu kama Matiang'i, angalia kikazi jamaa unajua kuna heshima fulani kwa kazi, kuna namna unaipeaga kazi heshima. Bidii alafu na nidhamu. Unafanya kazi vizuri, lakini hapo hapo una bidii na nidhamu. Ndani ya kazi nzuri ambayo unafanya lazima kuna bidii na nidhamu. Watu walimuona, not hizi sio story tu, watu walimuona Matiang'i akitekeleza maagizo bila siasa nyingi. Ukiangalia Ruto hapo kwa uongozi wa nidhamu na kazi, Ruto mara nyingi huonekanaga akizungumza sana kisiasa kuliko kutenda. Ni mtu wa maneno mengi. Ruto ana vitu vingi vya kuzungumza, vingi vya kuahidi, lakini machache sana ambayo waga yanafanyika. So automatic wanaweza wakawa wakali wote. I'm sure no, Matiang'i ni mkali, no, tusidanganyane, ni mkali, ni mtu ambaye hatakagi mchezo. Kuna video clips nyingi, fuatilia Matiang'i akitembelea wapi, akienda wapi. Ni mtu ambaye ni mkali sana, lakini mkali kwenye nini? Kwenye kazi. Ruto anaweza akawa mkali, lakini mdomo mtamu, vitu sema vingi au vya kufanyika ni chache sana, mtazamaji wangu. Lakini namba 2, kuna matokeo ya kazi. Wakati wa Matiang'i alikuwa waziri kipindi hiko, kulikuwa na mabadiliko kiasi, naweza nikasema kulikuwa na mabadiliko. Let's talk about mashuleni, I mean kwa shule au mashuleni, let's talk about kwa polisi na kwa usimamizi wa mtihani. Nakumbuka mwaka 2026, not even mwaka 2026, mwaka 2016, wakati kulikuwa na KCPE mwaka 2015 watu walikuwa wameiba sana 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 KCPE na hata KC, not KCPE, okay, KC, both KCPE na KCSE. Wakati Matiang'i aliingia, nyie mliona matokeo kweli? Angalieni hata idara ya ulinzi, mambo yalikuwa yamenyoshwa sana. Angalieni Ruto, wengi wanasema, not even wengi wanasema, na ni kitu ambacho kinaonekana, maahadi ziko nyingi sana ambazo hazijatimizwa mpaka dakika hizi hapa tunaongea. Kwa hiyo matokeo ya kazi, naweza nikakwambia kazi ambazo nitakufanyia, lakini sasa matokeo ya kazi ni muhimu. Mtu kama Matiang'i na Ruto, I mean, mtu kama Matiang'i ukimwangalia, ukimcompare na Ruto, utakuta yeye kazi zake matokeo yalikuwa yanaonekana, but kwa hizo sehemu ambazo alikuwa amewekwa au amepelekwa. Angalia Ruto, nipe matokeo, inakuwa ni vigumu sana. Angalia mtindo wa uongozi. Ukimwangalia Matiang'i, Matiang'i huonekanaga mkali, kiongozi fulani mkali, lakini wa haki. Unajua kuna ukali fulani, unajua kwenye kazi lazima pia ulete ukali, but ni ukali ambao unaeleweka. Unajua kuna boss fulani atakwambia kesho bana, ingia asubuhi saa 2, ukiingia saa 3 tunakosana. Mkali wenye haki, mkali ambaye anataka mpige hatua. Kuja angalia kwa Ruto hapa, angalia kwa Ruto. Ruto ni mtu ambaye kwanza huwaga anapendelea watu wake. Hapo kwenye kupendelea watu wake ndio unakutaga watu wake wanafanya vitu vingine ambavyo havifai. Yeye mwisho wa siku anashindwa hata kuambia kwamba mnafanya vibaya. Niambie sasa hapo ukali ni wa? Of course utapata ni upande huu mwingine ndio unakuta watu wanashtakiwa, watu wanasiwa wanafanywa nini kwa sababu tu sio watu wa kwake. Yaani ukali wa Ruto waga unaonekana kwa watu wengine, si wakati wa maandamano huyu alifanya nini, unakuta mtu amekuwa wameenda ku raid Matiang'i, wameenda sijui ku raid Natembeya, wameenda sijui, ukali wa watu ambao hawakubaliani na yeye, sio ukali ule ambao tunaweza tukasema jamani, hii ni ukali wa haki. Analeta ukali ili mambo yanyooke, ili mambo yaende vizuri, mambo yaende vizuri. Lakini pia namba 5, point nyingine ni kujiepusha na siasa za migawanyiko. Matiang'i hakupenda kuongea mambo ya ukabila au chama, but angalia Ruto mara nyingi, angalia tu Ruto mara nyingi waga vitu ambavyo anafanya. Ruto ndo mzuri nambari 1 hapo kwenye kugawanisha watu. I'm telling you the truth. Let me give you an example. Sasa hivi tuna hizi empowerment programs. Do you know hizi empowerment programs waga zinaenda kwa wale wabunge tu au constituency tu ambao wabunge wao wana support serikali? Do you know that? Niambie kama hapo tutatoboa. Hatuwezi. Kuna mambo mengine ambayo sijataja hapa kama kuzingatia kazi kuliko maneno, uaminifu kwa taifa si kwa maslahi binafsi. Kuna vitu kama kutojihusisha na mambo mengine ambayo haifai. Umenipata? Mtu kama Ruto tukizungumzia leo hii ufisadi, hata utashangaa, hata siwezi nikaelezea, nyinyi wenyewe mnajua, matajiri wa taifa mnawajua. Uongozi unaoleta matumaini. Yaani kuna vitu vingi tu ambavyo mkiangalia vinawaonyesha tu kwamba jamani, hapa tulipofika hapa, Matiang'i is better than William Ruto. Tuongee tu kweli, kwa sababu hatuangalii tu experience. Experience siku hizi hakuna. Sasa huyu si amekaa hapa tangu 2000 and sijui ngapi, ni nini mabadiliko ambayo ni nini? Si watu wanapiga tu siasa, hakuna kitu kingine. Anyway, ni maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kubwa zaidi Niachie, I mean, subscribe. Yeah, hakikisha una subscribe. Hiyo ndio itakupa nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Ruto kutoboa na hawa viongozi sio kwa njia safi, sio kwa njia safi, labda kwa njia zake yeye tu mwenyewe ambaye anajua. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.